Sasa soma Raia Mwema limeandika ufisadi wa kutisha, waziri mwenye hekalu Dubai aanikwa, TAKUKURU yachunguza.
Rabek. Wapi tena?
Kuna waziri ana hekalu Dubai.
Na unajua hekalu maana yake kwa lugha ya mtaani unapita mpaka kwenye nyumba unakuwa mjumba. Unapoteza mpaka tafsiri ya lugha ya Kiswahili.
Unasema?
Inaondoka kwenye nyumba unakuwa mjumba. Kwa kule kwa wenzetu waliendelea wanauita mvila.
Hekalu. Bwana wewe. Tena yeye akaliona asiliweke hapa Tanzania, akaenda kuliwekea Dubai.
Akalidondosha kwenye Dubenga.
Wewe bwana wewe. Sasa soma Raia Mwema limeandika TAKUKURU yachunguza, alinunua kwa mabilioni ya fedha, mkurugenzi afunguka mazito, Dr.
Ndio. Umeona?
Kigwangalla awa mwiba ashukia wanaotishia uhai wake.
Anatishiwa kufa.
Ndio hivyo.
Kwa sababu gani?
Sasa kayafumua haya. Sasa yupo kigogo wa serikali anayedaiwa kununua hekalu lenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 25 Dubai. Amejulikana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetia mguu kwenye sakata hilo. Raia Mwema inasema imebaini. Sasa siri za kigogo huyo ambaye ni waziri kununua mjengo Dubai kwa gharama kubwa kiasi cha kutisha ziliibuliwa na Dr. Hamis Kigwangalla, bunge huyo, kupitia CCM katika mitandao ya kijamii. Unaona bwana?
Pale kwenye kufa pale ndio mimi napataka. Kwenye kufa.
Sasa bila kumung'unya maneno, Dr. Kigwangalla alisema nimepata taarifa kuwa kuna mtu kiongozi wa serikali ya Tanzania amenunua nyumba Palm Jumeirah Dubai. Unaona bwana, ufukweni kwa dola za Kimarekani milioni 10, zaidi ya bilioni 25. Unajiuliza huyu kiongozi amepata wapi pesa hizi?
Bwana.
Kigwangalla huyo anahoji.
Hata mingi hoji. Hata mingi hoji. Tunalalamika hapa na TARURA tuweke viraka barabarani. Alafu mtu mmoja ananunua nyumba ya mabilioni hayo kweli.
Dubai.
Yaani kafanya kazi kwa miaka mingapi mpaka akapata hiyo hela? Ndio swali linapoanzia.
Sasa Kigwangalla anasema toka ameandika katika jamii ujumbe mzito huo, amekuwa akipata taarifa za vitisho vingi vya kupoteza uhai wake.
Sasa hata akifa tayari tushajua.
Sasa Kigwangalla hajatuambia hivyo vitisho vimetoka kwa nani. Alisema hahitaji ulinzi wa wananchi wala serikali bali ni Mungu pekee. Lakini bwana Kigwa ungetuambia huyu anayekutisha ni nani?
Hilo la kwanza, lakini sasa huyo mtishaji mwenyewe
Alafu Kigwa ungemtaja kabisa, maana hapa hujamtaja kabisa huyo waziri ambaye anamiliki ili ploti pale sehemu moja inaitwa Palm Jumeirah Dubai.
na mzee wa Palm Jumeirah katika namna ya kipekee, mzee wa Palm Jumeirah huyu kama amemtisha Bwana Kigwa, maana yake amethibitisha analo hilo jumba pale Palm Jumeirah.
Ndio. Ndio. Kigwa ndio. Kwamba ni kweli.
Kwa sababu mnamtishia nini?
Unamtishia nini kama ni urongo? Unamtishia nini?
Wamtishia nini?